Just imagine water skiing again in the Karaj Dam with your family.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametuma salamu kali kwa wananchi wa Iran akiwataka wasimame dhidi ya viongozi wao ambao amewaita madikteta wa Tehran wanaoleta vita, umaskini na ukosefu wa haki za msingi. Kupitia hotuba yake kutoka Yerusalem, Netanyahu alidai kuwa viongozi wa Iran walichochea vita vya siku 12 dhidi ya Israel na kushindwa vibaya. Amesema kuwa viongozi hao wanawaongopea raia wao huku wakikubali wazi kuwa taifa hilo linakabiliwa na matatizo makubwa ya maji, umeme, fedha na mfumuko wa bei. Netanyahu ameeleza kuwa joto kali la kiangazi limekosesha wananchi wa Iran hata maji safi ya kunywa, hali ambayo ameihusisha na unyanyasaji na kutojali wa watawala wa nchi hiyo. Amedai kuwa Israel ina uwezo wa kipekee duniani wa kuchakata maji taka kwa asilimia 90 na kuyatamuisha maji ya bahari na kwamba iko tayari kusaidia Iran mara tu itakapokuwa huru. Alisema Netanyahu, tutapeleka wataalamu wetu wa maji katika kila mji wa Iran ili kuhakikisha wananchi wanapata maji ya kutosha na ya uhakika, alisema Netanyahu. Katika hotuba hiyo, Netanyahu amewahimiza wa Iran kuandamana kudai haki na kupigania uhuru wao. Ameonya kuwa kwa miaka 46 wananchi wa Iran wamekosa haki za msingi za kujieleza, huku mali za taifa zikielekezwa kusaidia makundi kama Hamas, Hezbollah na Wahouthi badala ya huduma za kijamii. Amehitimisha akisema, ninasimama nanyi, Israel inasimama nanyi, dunia nzima yenye uhuru inasimama nanyi. Mkikubali kwa dhati, Irani huru si ndoto. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Mwisho wa kunukuu. Hii ni hotuba ambayo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kuitoa jioni ya leo, akitoa wito kwa wana Iran kuiondoa serikali ya kidikteta ya Tehran, akiita hivyo yeye waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Sasa mtazamaji wa Zone Media, salia na Zone Media kila siku ili uweze kufahamu, ambapo tutakuletea uchambuzi wa kina dhidi ya hotuba ya Benjamin Netanyahu. Salia hapa hapa Zone Media, usiondoke.